Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mechi kubwa ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mechi ambayo itakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, ambapo mchezo huu utachezeka siku ya Jumapili ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Lakini ifahamike, Geita Gold wameweza kuhamisha uwanja wao wa nyumbani na kuipeleka mechi hiyo katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo katika mkoa wa Mwanza, ambapo ratiba mpya ya Ligi Kuu Bara imebadilika sasa, inaonyesha pambano la Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club litapigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza badala ya Nyakumbu Geita kama ilivyokuwa ikionekana hapo awali. Ifahamike, uongozi wa Geita umesema umetumia ofa iliyotolewa na bodi ya ligi katika kikao chake cha ufunguzi wa ligi kuhusu kwa msimu huu iliyotaka kila timu kuruhusiwa kucheza michezo yake miwili ya nyumbani nje ya kituo mama. Nao wamechagua mchezo huo na Yanga kwenda kupigwa Mwanza na si Geita katika uwanja wa Nyakumbu kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa kwa upande mwingine swala hili limeweza kuwa negative ama negative ni maana kwamba limeweza kuwa tofauti, limeweza kuchukuliwa tofauti na mashabiki wa timu ya soka ya Geita Gold, na wengi kudhani kwamba Geita wameweza kupeleka mechi hiyo katika uwanja wa CCM Kirumba kwa sababu labda wanataka kupata mapato mengi, kwa sababu uwanja wa CCM Kirumba unaingiza watu wengi. Bila kusahau watu wengine wameweza kwenda na mawazo tofauti kabisa na kuona kwamba huenda wanafanya chupli chupli ili Yanga iweze kupata ushindi, kwa sababu ukiangalia Geita wanapoenda kucheza dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba. CCM Kirumba ni uwanja ambao Yanga tunaona ameutumia mara nyingi kuchezea mechi zake. Bila kusahau kwa upande mwingine CCM Kirumba wanapokwenda Geita Gold huenda wakawa kama wao ndio wapo ugenini, kwa sababu ukiangalia mashabiki wengi wa Yanga watajaa uwanjani, kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wamekuja na hoja hizo. Lakini kwa baadhi ya wadau wa soka na mashabiki wa klabu ya soka Geita Gold wameenda mbali zaidi na kuanza tetesi za kusema kwamba huenda timu ya soka ya Geita Gold imeuza mechi kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ili Yanga iweze kupata matokeo mazuri. Kwanza hata ukiangalia kimsimamo, Yanga wako nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 16, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wameshinda michezo 13 na kudraw michezo mitatu, wana alama 42. Lakini kwa upande wa Geita Gold wao wamecheza michezo 16, wameshinda michezo mitano, wana draw 7 na wamepoteza michezo minne, wana alama 22. Kwa hiyo ukiangalia tofauti iliyopo kati ya Yanga na Geita Gold ni tofauti ya pointi 20. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mashabiki wengi wa Geita Gold wameweza kuchukizwa na kitendo cha timu yao Geita Gold kuhamisha mchezo kutoka uwanja wa Nyakumbu, uwanja wao ambao upo Geita, na kuupeleka mchezo huo katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa kwa upande mwingine, kupitia kwa Haji Sunday Manara, huyu ni afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, tayari ameshaweza kukutana na taarifa hiyo kwamba Yanga imeweza kuwalagai yani Geita, kwa mujibu wa watu wengi wanavyosema, ili iweze kupata matokeo. Sasa Manara akiwa katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, Manara anasemaje? Kuna hadithi za kipumbavu zinatengenezwa na watu wapuuzi na wenye chuki kuwa eti Geita wameuza gemu yao dhidi yetu, akimaanisha Geita wameuza gemu kwa Yanga Sports Club. Kisha Manara akaendelea kusema hivi, huu ni zaidi ya upumbavu na unafanywa kusudi kwa lengo la kunajis matokeo yetu. Vipi wao wakishinda iwe sawa, ila kwetu iwe mwao? Tuna statistiki bora kupita timu zote kwenye Premier League sofa, wote walituzuia. Hata wao tuliwapakata katika ngao ya jamii, walituzuia kiasi gani? Katika timu tulioifirigisa zaidi duniani ni wao, mara zote tulizowafunga walituzuia. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa Haji Sunday Manara akijaribu kuongelea klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia yeye anasema kwamba ndio timu ambayo waliweza kuipakata katika ngao ya jamii, kwa maana kwamba katika mechi ya ufunguzi Yanga alishinda bao 1-0, Dhidi ya Simba Sports Club, na akausema kwamba timu ambayo imefungwa mara nyingi zaidi duniani na klabu ya soka ya Yanga ni timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa anauliza wao waliweza kutuzuia au Simba, ambao kwa sasa wanahoji kwamba Geita imeweza kutoa kupewa hela ili iweze kuhamisha mchezo. Kisha Manara akaendelea kumalizia na kusema hivi, ni watu wa ovyo ovyo tu wanaoweza kuongelea ushamba huo kwa Yanga hii ya hivi sasa. Sasa nisikie kuna kiroboto kinaongea huo upumbavu tena, atajua nini maana ya wananchi ndegeles. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara akipigilia pini swala linalosemekana kwamba huenda Yanga Sports Club wameweza kununua mechi kutoka kwa Geita Gold. Manara ameweza kukanusha taarifa hizo na kusema kwamba mbona hata wao waliwapakata na timu nyingine zote za ligi kuu, mpaka sasa hamna timu ambayo iliweza kuizuia Yanga. Sasa kwa nini iwe Geita kwa sasa maneno yaibuke? Lakini ukitazama Geita kwa undani zaidi ni timu ambayo kwa sasa imeungana vizuri. Ukiangalia hata safu yake ya nyuma ulinzi ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa na ligi kuu ya Tanzania. Tukienda kumwongelea Kevin Yondani, Juma Nyoso, David Kameta Duchu, mchezaji Adem Saleh ni wachezaji ambao wana uzoefu. Kwa hiyo kwa upande mwingine watu wengi wameenda mbali zaidi na kuona huenda Yanga Sports Club kuhamishiwa uwanja na kupelekewa CCM Kirumba ni njia mojawapo ya kuwatengenezea Yanga kupata matokeo. Lakini kwa upande wa Manara ameweza kukanusha taarifa hizo na kusema kwamba ni uongo na upuuzo, kwa sababu hamna timu hata moja iliyoweza kumzuia Yanga katika msimu na Simba ndio timu ambayo imepakatwa mara nyingi zaidi na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, kama ni mdau wa soka kwa hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na Geita kubadilisha uwanja kutoka uwanja wao wa nyumbani ambapo uwanja huu unatokea kule katika mkoa wa katika wilaya ya Geita, uwanja wa Nyakumbu na kuupeleka uwanja wa CCM Kirumba. Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.